Jua Tanzania tunaye Mungu. Kama unategemea mimi nije nisujudu kwenye chanjo, utasubiri sana. Mungu hana kabila, Mungu anapenda watu wote na angependa kuwakinga na madhara yanayokuja. Pokea ujasiri kwamba wewe hutaugua, pokea ujasiri kwamba wewe hutakufa, pokea ujasiri familia yako itakuwa salama kwa jina la Yesu. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nimetamka kwa neno la Bwana, familia yako itaishi kwa jina la Yesu. Wewe utaishi kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Heraka paseta. Nimesema hivyo. Mfalme akatuma wengine 50 ambao ni wajanja kuliko kundi la kwanza. Wenyewe labda wata crawl, walishawahi kupita under fire. Walipofika pale wanakwenda keche keche keche, na wao yuko wapi jamaa? Kale pale kamevaa mavazi sio mazuri, ni shuka la ngozi. Mwambie mwenzao kuvaa hakuna uhusiano na action. Wapo waliokuwa wanapendeza wanavaa kitani safi lakini hawana action. Jamaa na shuka la ngozi, jamaa na singa za ngamia, jamaa na kaa jangwani, jamaa na kaa polini, lakini ukimwendea vibaya anakukata maini. Wewe funga tai yako tu. Dunia inahitaji kukingwa na madhara. Watu wanatakiwa wakingwe na madhara yajayo. Na mimi nimesema firm. I am strong, I am firm, I am consistent, I am determined and I am focused. Kwamba chanjo, sipingi chanjo, lakini hii haijafanyiwa study ya kutosha kwa habari ya madhara ya muda mfupi, madhara ya kati, madhara ya muda mrefu na madhara ya wale watakaozaliwa na aliyechanjwa. Hakuna study ya kutosha. Kwa hiyo mimi nikasema sisemi tu kwamba msichanjwe, lakini nikatoa ushauri. Nikasema ushauri namba 1. Sikiliza vizuri, nikasema ushauri namba 1, kuna kusubiri. Nilisema kabla tujaanza kuchanja tusubiri, tukae tusubiri, tuwaone waliochanjwa, kwa sababu nchi zingine walikuwa wameshaanza. Tuangalie Kenya, tuangalie South Africa, tuangalie Uganda, tuangalie wengine waliochanjwa, tusikilizie kwamba waliochanjwa watakuwa nini. Lakini huyu mchanjaji kwa sababu ana agenda, uchanjaji ni global agenda. Na wasisitiza tena, uchanjaji sio agenda ya Tanzania wala ya rais. Ni agenda ya wenye dunia yao. Agenda ya wenye dunia yao wanaisukuma kwenye mataifa. Mataifa usipoipokea unapata consequences zao. Kwa hiyo mnapoona mtu amepokea ndicho anachoweza kufanya. Sasa sisi tuseme, bwana jamani, subirini jamani. Mnajua sisi miaka miwili iliyopita tulikuwa na rais ambaye hakuwa anaamini kwenye corona, hatukuvaa barakoa, hatukufanya social distancing, tulikuwa tu tunapuyanga. Sasa kuwabadilisha wananchi ghafla ni ngumu. Tupeni angalau miaka miwili tuandae wananchi wetu. Unasema hivyo lakini unajua kwamba miaka hii miwili nitawaona Kenya waliochanjwa wakiamka asubuhi wakafanya nyao, unajua sichanji hapa. Natoa mfano. Sisemi watafanya nyao, natoa mfano. Wakiamka asubuhi afanya wow, wow, wow. Unajua subiri. Akiamka asubuhi anashindwa kuongea. Yaani ndio akili ya nchi. I always thought, and this is my always speaking, I always thought that a nation is a component of systems put together for the common good, with full of carefulness of today and tomorrow, protecting resources and its people. And every step that you take, it has to be carefully taken. That is what I thought. And that is what should be. Taifa ni mifumo ya binadamu wenye kufikiri tofauti tofauti. Wamekuja kwa pamoja na kila wanalolipata wanaweka tafakuri ya upana kulinda watu wao, maliasili zao, kizazi chao na mipaka yao, na wanaamua baada ya kuona ni salama. Ndicho nilichofikiri na ndicho naendelea kufikiri. Na nielewa? Nikasema kwa hiyo mkisema hivyo wataelewa kwamba bwana sikilieni, sisi kusema kweli hatukuwa na lockdown. Tulikuwa tunapuyanga tu humu ndani. Kiongozi wetu aliyekuwepo alisema puyanga kama uwezavyo. Na kwenye kampeni alipopiga kampeni akasema bwana tumewavusha watu wetu kwenye corona kwa kumuomba Mungu. Kwa hiyo kiongozi aliyekuwepo alimtumaini Mungu na watu wote wameamini Mungu. Kwa hiyo tupeni kama miaka mitatu hivi tuanze kuandaa watu wetu. Unamwambia yule mwenye kuchanja, ukiwa unajua lakini kwamba huyu jamaa Nikimkatalia ataniumiza, lakini unaongea naye kwa akili. Ndio maana ya akili. Ili sasa kwenye miaka mitatu hii unawaangalia wale waliochanjwa. Huyu kazaa, mbona kichwa kinanenepa tu, miguu inakuwa miembamba? Baadaye ukiona salama unasema let's go. Ya kwanza hiyo. Ya pili nikasema kuna chanjo ambazo ni tradition. Brazil wana chanjo ya kimila tradition kama ya zamani, attenuated vaccine, ambayo yenyewe haina nanoparticles kama hizi za magharibi. Nilisema nitazungumza na wewe super paramagnetism nanoparticles technology. Nitazungumza na wewe siku moja. Nitakupa desa. Super paramagnetism nanoparticle technology nitakupa. Alafu nitakwambia kwa undani zaidi chanjo za magharibi zina nini ndani. Mnakumbuka vizuri, niwape mfano mzuri. Mimi naongeaga kweli, nachana hivi. Ndio. Mnakumbuka vizuri bosi wangu Mheshimiwa Rais alipomaliza kuchanjwa. Nimesikiza mimi YouTube akasema jamani, sasa nimeshachanjwa, kwa hiyo tayari, akaonyesha cheti chake, nimeshaingia kwenye database ya ulimwengu ya waliochanjwa. Akasema hivyo. Mimi nilipokaa nikasema kumbe ukichanjwa unaingia kwenye database ya ulimwengu ya waliochanjwa. Nani anayemiliki hiyo database? Control point ya database iko wapi? Taarifa gani zinaingia ndani ya database ili zitumiwe kwa ajili ya wanini, mwakati gani na kwa makusudi gani? Nikakaa nikasema Nikaimba tu, mwamba wenye imara kwako nitajificha, maji haya na damu. Tajua Tanzania tunaye Mungu.
Anaweza kukaa hapa.
Kama unategemea mimi nije nisujudu kwenye chanjo, utasubiri sana.
Mhm.
Kama unategemea kwamba ataendaenda, juzi juzi kwa kana kauvumi uvumi ka Twitter sijui kalikuwa kanani kale, kanasema eti Gwajima hataruhusiwa kuingia bungeni mpaka achanjwe kwanza, kalikuwa anatembea.
Sikia, sikia.
Baadaye mheshimiwa ofisi ya speaker wakakanusha, wakasema hiyo sio Twitter yetu, ni uongo. Nikanasema mimi hata kama ingekuwa kweli mimi kuchanjwa ngo, chanjwi mtu hapa, chanjwi mtu hapa. Hata kama ingekuwa kweli kwamba usiingie, hachanjwi mtu hata kwa dakika moja. Yaani niko macho hivi, hata kwenye ndoto unichanji. Na mimi nakupa neema ya kuvuka mito, vuka madaraja, vuka bahari, vuka majangwa, vuka magonjwa, vuka mamba na simba wa kichawi, vuka kwa jina la Yesu. Haleluya!
Huyu anakufa leo FB. Nafungua akaunti mbili tu natoa taarifa za kifo.
Baadaye nimeona ofisi ya spika wakakanusha, wakasema sio kweli.
Link imeweka hii story ya kusema Gwajima.
Lakini mimi nilikuwa nimejiandaa tu, sina wasiwasi.
Ile taarifa kwao.
Bunge linaanza kesho, kamati zinaanza kesho, mimi sina wasiwasi.
Ndio maana hadi na BBC walidanganya.
Chanjwi mtu hapa.
Eh?
Hadi BBC walidanganya.
Anasema yaani
Ndio maana alikanusha.
Ikishindikana narudi hapa nyumbani.
alihojiwa yule naye.
Alihojiwa alikuwa ni BBC kwa nini
Sasa issue inakuja ni kwamba mimi nasema bunge sio mtu mmoja, bunge sio spika.
Unanielewa eh? Ubunge ni mzuri, ubunge ni kusaidia wananchi, ubunge una heshima, ubunge ni jambo zuri, ila kunichanja hakuna.
Yaani bunge ni kama ofisi ya rais ni taasisi.
Mama.
Kumbe alichokiongea pale ni sahihi.
Mimi nikisema imeshakuwa, na hata wewe huhitaji hata kuwa na wasiwasi.
Umeona sasa ile story? Au nini story kilichopeleka?
Namba 1, kula machungwa,
Mbona machungwa?
kula malimao, kula mapapai, kula mapela, matunda yenye vitamin C. Namba 2, pata vitamin D kwa kuota jua.
Naota jua hapo, tega mgongo hivi, unapata vitamini D. Namba 3, mazoezi. Kimbia kimbia, hata sio lazima uende kwenye gym, hata nyumbani kwako asubuhi na kimbia kimbia na familia yako, mnazunguka mpaka mna sweat. Safi kabisa. Namba 3, nenda kazini. Fanya kazi, chapa kazi, lipa kodi ya nchi. Namba 4, rekapashindirikipa, omba. Namba 4, omba.
Amesemaje?
Kwa dini yoyote na Mungu yoyote unayemjua, omba. Kinachofuata, ondoa woga. Usiogope. Kinachofuata, usijiandae kuugua, kujicheki cheki. Hata kabla corona haijaja tulikuwa tunakohoa. Hata kabla corona haijaja tulikuwa tunasikia kichwa kinauma. Ni jambo lililokuwepo kabla ya pale. Kwa hiyo ukiona kifua kinauma au nini, chukua vidonge vya kawaida, meza, piga mapapai, piga malimao, improve your immunity. Jambo lingine ambalo ni la muhimu sana sana, ondoka kwenye makundi yanayovuvia hofu. Ukiona kundi moja wanashadadia tu, kifo, kafa fulani, kwa sababu mwishowe hofu inakuingia. Biblia inasema na kuhani atapita katikati ya watu na kumwangalia mtu na kumwangalia kabla ya kwenda vitani, kuhani atapita katikati ya watu na kumwangalia mtu ambaye moyo wako umeyeyuka, amwambie arudi nyumbani ili asije akayeyusha mioyo ya watu wengine. Imeandikwa kwenye Biblia kwamba kuna watu ambao mioyo yao imeyeyuka, yani yeye ni woga tu, jamani, unasikia siku hizi yani tutakwisha, tumuombe Mungu, yani tutakwisha. Halafu anatuma kapicha rest in peace, halafu baadaye rest in peace, rest in peace, rest in peace. Nikwambie maana ya hizo rest in peace. Sikiliza nikupe sayansi yake. Sawa sawa? Tanzania ina mikoa mingapi? Tanzania ina mikoa mingapi? Tanzania ina mikoa mingapi? 26, 27, vyovyote vile, lakini tuseme 26, 7. Ina wilaya ngapi? Mia na mia kama na ngapi? Na 80 hivi. Wilaya 180, sawa sawa. Sawa sawa? Kwa hiyo ukisema hivi leo corona imeua watu 100. 100. Kwa hiyo kila wilaya kafa mmoja mmoja. Na wilaya na wilaya na wilaya zimebaki. Ukishuka kwenye tarafa, kuna tarafa zinakosa aliyekufa. Ukishuka kwenye kata, kuna kata zina. Ukishuka kwenye vijiji huwaoni. Kwa sababu hata zamani ugonjwa unaoongoza kuua watu ni kisukari. Wa pili unaoongoza kuua watu ni ugonjwa wa moyo. Anafata malaria, ambao ndio 60% ya wagonjwa wanaokwenda hospitali wana magonjwa yanayohusiana ama kisukari ama moyo ama malaria.
Nikajua nataja ukimwi.
Ina maana wale hawafi siku hizi?
Malaria inaua.
Ilipokuja corona sukari imeahirisha? Na kuuliza sunijibu, ilipokuja corona wanaokufa kwa sukari wameacha, ugonjwa wa moyo nao wameahirisha, malaria na yenyewe mbu wameenda likizo, imebaki corona tu.
Mtu kitambo kichwani
Ni kwamba ili kujaza watu corona, ili kujaza watu hofu ya corona, hata anayekufa kwa kisukari corona, mafua corona, corona, mpaka shetani anawashangaa.